And by the way, before anything else, leo ndio Kithure Kindiki anaenda kufungua choo pale Maragua, Murang'a. Jamani, mimi sikuwa nidhania ati nitawahi fika kuona kiongozi mzima na akili yake timamu na sauti ambayo watu wanasema ni ya umama. Sio mimi, watu wanasema sauti yake ni ya umama. Anaenda kufungua choo. Na sio choo moja, anaenda kufungua choo mbili. Moja wakiwa na Sabina Chege, moja na huyo madhe mwingine wa mdomo mdomo, bibi ya Wamumbi Eric, mnamjua? Boy, hii ni violence into the morning, you know? But before that, watu wangu hapa, hilo jambo imeweza kunifurahisha sana. Before that, kuna mtu huanga anasupport hii gava na anaona hizi mambo zikifanyika za upuzi, kama kulaunch transformer, kufungua choo. Mimi najiangalia hivi nasema, haya, ya, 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 ya. Kwani serikali iko na umatope ama nini? Because is this the way forward? Watu wangu wa power, ama ni mimi najionea mambo ambayo sistahili kuona? Kithure Kindiki, the deputy president, not the area chief. No, unajua choo hata inafaa kufunguliwa tu na mtoto. Aseme, "Baba, nimefungua choo," ama "Mama, nimefungua." But uweke ndege mafuta, magari ziwekwe mafuta, ulipe watu mia, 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 waende wakushangilia wakisema, "Hero, hero, hero, amekuja kufungua choo." Surely, kama nchi tumefikia place kama hii. Ai, hata kama ni kukua so low, kutafuta policy ambazo hazipatikani, tusitafute policy za upuzi namna hii. Yaani hii gava imekosa agenda kabisa, you know? Na najua watasema tunawaingilia, ati tunawachomea. Waishie, by the way. Kwani wao ni nani? Kufungua choo. That is too bad. Choo. Morara Kebaso, kwani ulienda wapi? Ai, Morara Kebaso, hata wewe umenyamaza. Yaani umenyamaza ukiona choo zikienda kufunguliwa na hii gava. Wanapaka lami huko ati tu, you know, walienda wakachukua engine oil ile ya pikipiki, ile ya black, si mnajua? Alafu kisha wakaenda wakapaka zile mabarabara huko Kieni. Wakazipiga picha, alafu wakaonyeshana Kithure Kindiki na bendera akizilaunch. Vwa! Vwa! Mi nikakaa hivi nikajiuliza, jamani, kama nchi tunaelekea wapi? Juu huo ni upuzi na upuzi wa hali ya juu. Mimi sitachoka kusema ni upuzi. Kufungua choo. Aende afungue, kwani yeye ni nani? Choo. Of all the things, yaani mataifa kama China, president ama deputy wa huku anaenda kufungua vitu za maana maana, you know, the launching of new telemobile, wanafu launch vitu kama 6G internet, you know, huku tunafungua choo. Ai. Watu wangu, hata serikali ya Kenyatta 1, wacha Kenyatta 2, Kenyatta 1, hata ya Moi haikuenda this low. A whole DP. You know, kuna upuzi niliona tena. Kindiki si ati ameanza huu upuzi majuzi. Kuna siku Kindiki ashawahi enda, anaenda mahali na ndege, a chopper, a helicopter ya serikali, kwenda kutengeneza darasa la matope. Halafu nilimwona na kinyasa, sasa kinyasa mbaya sana. Sijui ni mfuto walikuwa wamekuja. Unajuanga ile trouser ya material ukiikunja kunja hadi huku kwa mathighs, inakaa kaa kinyasa. Sasa alikuwa anafanya hivi kwa matope, hivi kama chizi, you know? Alafu akapigwa picha, chopper ikiwa hapo kando. There was this particular time, na alikuwa saa hiyo minister wa interior, na watu wakafurahia. Na si ati imekuwa ikihappen. Ushaiona Otiende Amollo huanga anaenda kujengea watu nyumba za matope huko kwao? Hujawaiona?
Hii serikali iko na watu wengine sijui walitolewa wapi. Lakini kabla hayo, my guys, kabla hayo, ngoja kwanza tuende break. After that tunarudi na mengi. By the way, on a serious note, nimeona wakisema tuko petty. Eve Media Kenya is so petty. Wakiongozwa na Anthony, because nimesema Kithure Kindiki ameenda kulaunch choo mbili pale Murang'a. Hiyo ni upuuzi. Kindiki, tafuta kazi nyingine jamani. Kama hiyo ndiyo kazi ya deputy president. Alafu mi naona watu wanakusifia sana. Oh, you are hardworking. Sasa kujenga choo ni hardworking? Choo nani haezi tengeneza? Jamani, anatubeba aje? Yaani umepatiwa ofisi ufanye kazi, unaenda kulaunch transformer na unaenda kulaunch choo, alafu unaenda kulaunch engine oil. Shame on you, Kithure Kindiki, and your whole team and your whole government of William Samoei Ruto. This is total disrespect to Kenyans, my guys. Mbona? Mbona ifanyike? On a serious note, we need just to talk. This particular whole government is full of SHIT. I don't care. I don't care, jamani. And I'm saying this live on radio, live on Instagram, live on TikTok, live on Facebook, live on YouTube. I have just to say this. It is so pathetic to see a whole government of Kenya led by a whole deputy president goes to Murang'a using two choppers and a fleet of huge German cars and Japan cars, ati wameenda kulaunch choo. Launching a toilet, my guy. That is pathetic. Hawa wanatuaibisha huko majuu jamani. Ai, alafu tukijaribu kuongea hapa, when we are trying to say that this is wrong, they start abducting us. Wanaanza kuabduct Gen Z. I don't care hata mkikuja mseme this is pure propaganda. Ati tunapiga hii gava. Mbona kwani hao viongozi walikuwa hapo mbeleni, mbona hawakuja kutengeneza choo? Wakwende huko. Kwani wao ni nani? Ai. Choo. Guys, see you after this particular whole break. Hey, jamani. Sijui hii upuzi tuachilie iendelee hadi lini, because badala ya government, wacha niwaambie kazi ya deputy president na president ambayo wanafaa kufanya. Tunafaa kuona wakienda kulaunch stadium ambazo zimekamilika, yani kuzifungua. Wanatuonyesha hii ni Talanta Stadium, tumeimaliza na tumeifungua. Hii ni Nyayo Stadium, hii ni Kamariny Stadium, tumeifungua na tumeimaliza. Tuambiwe this is a dual carriage kutoka Nairobi, Naivasha hadi Kisumu, tumeifungua, mradi umeanza, na sisi tuone at least umeanza. But a whole government kazi yao ni kwenda ku launch transformer Bungoma. Na watu wa Bungoma, kwa niulize jamani, sikuwahi fikiria kuna madwanzi wa watu. Yaani mnasimamia mtu aki launch transformer. Wanasemanga akili ni nywele, na najua watu wa huko Bungoma, wengi wenu wenye mlikuwa kwa huo mkutano, mlikuwa na nywele lakini akili ni kaa zilishapotea kitambo. Because niambie hivi, mnajuanga mnakuanga na shida za barabara, lakini mmekuja mka allow a whole president a launch transformer, kitu ambayo hata haijai fanyika kutoka mimi nizaliwe, nimeiona mara ya kwanza. Sijaiona mahali popote transformer ikilaunchiwa. Mi huanga napata pressure kuna eko transformer na hata hakuna watu jamani. Hii ni upuuzi. Upuuzi. Ati president mzima anatuonyesha wamelaunch kabarabara alafu wameweka oil. Unajua ile oil ya nduthi? Yaani wamemwaga kwa barabara alafu wanasema jamani tumelaunch barabara sijui kilomita ngapi. It is pure pathetic. Tuambiane tu ukweli, by the way. Watu wengi wanaweza ona kama tunapinga hii gava, but sisi tunapinga ukumbafu. Tunapinga utawala wa upuuzi.
I have later come to learn that, na nimelearn nikiwa mzee sana by the way. Hii ni kitu nilikuwa nafaa kulearn kitambo miaka 7, 8 iliyopita, na wengi wataweza kuilearn sasa hivi. Wakenya, we don't suffer because of anything else. Mtasema ni corruption, mtasema nini? Hiyo yote inaanzia wapi? Wakenya sisi we are suffering because ya kukosa ako kawerevu kiasi, kuna kaujanja mahali inakosa. Yaani shida yetu ni ujinga. Wacha niseme venye inafaa. Wakenya we are suffering because ya ujinga yetu. Government instead ya kulaunch vitu ziko na akili, maybe 6G internet, maybe hiyo kitu huwanga inaniudhi by the way. Ati president anaenda kulaunch boda boda, electric bike. Upuzi mtupu. Tunakuanga na shamba mingi sana huko ite Wajir. Unaona hiyo place inakuanga desert. In a desert place, let us talk facts. Ama mtasema ni imagination. Yes, ni imagination. Let us talk about it. Unaonanga hizi desert zinakuanga huku. Desert hakuna kitu unaweza lima imee huko, lakini mchanga ni mingi huko, si ndivyo? Just imagine this. Kutengenezwa infrastructure nzuri pale kwenye desert, because pale kwa desert kuna kuanga na jua sana, so waweke solar panel alafu wafungue industry. Hiyo kitu ingine najua mtakuja kuniambia shida itakuwa maji. Shida itakuwa maji. Ushawahi tembea Saudi Arabia? Ah, my bad, hujatembea Saudi Arabia. So fanya hivi, ingia internet uweze kuangalia documentary fulani kuhusu Saudi Arabia na jinsi ambavyo Wasaudi huanga wana survive in a desert bila maji, jinsi ambavyo wamechimba maji wakafikia hadi huko chini. Sasa sisi tuko na all those particular infrastructures, tunaweza chimba maji kwa desert, tufungue makampuni huko, kama ni za kutengeneza magari, kama ni kampuni. Na in fact tutakuwa tumeajiri watu, wale watu watakuwa wakitengeneza hizo infrastructure zote wa Kenya, wale watu wataajiriwa kwenye hizo kampuni wa Kenya. Hawatakuwa wakitumia KPLC, maybe hizo kampuni zitakuwa ziki run through renewable energy kutoka kwa sunlight. Lakini vitu kama hizo sijui tunakuwa tumefungikana hapa akili ama ni ujinga tu tunakuanga nao, ujinga ambayo haisaidii, because hii ni mambo ambayo William Samoei Ruto na Kithure Kindiki can be launching. Hizo shamba ziko idle, just imagine in the desert. Kuna mtu atakuja hapa aseme ni juu ya security. Ni security. Security gani? Na tuna afford kutuma askari na wanajeshi wetu Congo, wengine tunawatuma Haiti, wengine Somalia, ati ni peacekeeping mission. Mbona hizo nchi hatuzihitaji? We don't care about them by the way. Au kuna mtu alisemanga take care of yourself first before going to take care of other people. Kwanza tuangalie security ya kwetu tuone iko mzuri, kisha tuondokee hapo tu kwa security, tuangalie mambo na infrastructure, mabarabara zitengenezwa na Wakenya. Kuna ma engineers. Kuna mtu atakuja kusema hapa, what about corruption? Okay, it's a very simple thing. When everyone is so busy, kitu kaa corruption haitawaingia kwenye akili zao. Now make a law that says this: when you are found with corruption, jamaa, patiwa wananchi wa kukatakate na mapanga yani, ama uende ukanyongwa hadharani na kukuwe na sufficient evidence. Make these particular whole institutions to work. Alafu tuondoe hii upuzi ya kupatanga donations kutoka nchi za nje, because watu wengi Hawajai jua hizo donation ndizo huanga zinaharibu mataifa mingi. Angalia pahali kuna USAID, AMREF. Angalia mahali ambapo ziko. Watu kutoka kwa hiyo society unasikianga cases kama rape, child molestation. Yani kuna kuanga na mambo mengi inafanyika chini chini. Na you know chanzo ya hii kitu yote ni kuwa joblessness. So we can kill a bird. Wanasemanga is just to kill two birds with one stone. Sasa hapa itakuwa killing three birds with one particular stone. Badala ya deputy president mzima mwenye anajifanya ako na akili timamu, anabebana na magari nyingi kwenda kufungua choo. Ako na akili kweli jamani? Na Betty Maina, women rep wa Murang'a, atakuwa hapo. Sabina Chege atakuwa hapo. Gavana wa Murang'a atakuwa hapo, wakimpigia makofi akamwambia, "Kongole ba naibu wa rais, sijui umefanya hivi." Na aseme, "You know the government has done this and this." Shame on you. Shame on you. And I repeat, shame on you. Nasikianga Kithure Kindiki, William Samoei Ruto akikuja kuambia wananchi, huanga mnapiga serikali na hamuipatii solutions. Mimi nimewapatia solution jamani. We have empty desert huko. Hakuna mtu atakuja aseme hii desert ni shamba langu. Hakuna kitu huanga analisha huko. In fact, do you know how Kenya is so beautiful, my guy? Watu wanaendanga Dubai kuona sijui palm trees. You guy, you need to travel through the route to the Jade Sea. Wenye hawajui Jade Sea ni ukielekea Lake Turkana or Lake Turkana, whatever you want to call it. That place is so beautiful. Palms everywhere, oasis, sand beaches, whatever you go to see at Dubai can be seen here in Kenya. So unaniambia nini? Unaniambia nini? Unaniambia nini? My good name is Anthony Jenga and this is Eve Media Kenya. By the way, before we wrap up this particular whole show, I have a suggestion to make. I have this particular suggestion to take. But before that,
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day, different story.